Kama story ya Lil Maina na Nikitta ni ukweli, mimi ndasema kitu moja, nimefurahia sana. Nikitta na Lil Maina ilikuwa combination ingine mbaya. Lil Maina ni kijana akona ugeto mob, akona umtaa mob na si mtu akona exposure mzuri sana. Lil Maina ni wale wase hata wakienda tu majuu, ushaona wale watu wanaenda majuu na wanarudi tu Kenya wanakuwa na tabia za kifedule. Ni Lil Maina. Na kusema ukweli, nilikuwa naona Lil Maina alikuwa anavuta career ya Nikitta nyuma sana. Lil Maina hakuwa anafanya justice kwa career ya Nikitta. So if it's true, na watu wame unfollow each other na kila mtu ameamua kwenda separate ways, manze nafurahi. If it's not true, kama ni kiki wanachase, nataka kuambia Nikitta, career yako itazidi kurudi chini because unajua kuna ile kitu mimi nimekuja kuamini. Unaona pia kuna mademu wengine amfaagi kushikana na wanaume wengine, ndo mnaona hata mabuda wengine wana protect madem zao, usianze kutembea na huyu kijana utakuwa hivi, unapata huyu dem ameanza kutembea na huyu boy akapata ball, yani maisha yake tu ikakuwa shenanigans. Kuna mademu wengine maboy wakishashikana nao, maisha inakuwa tu ya kifedule. So kama hii story ni ukweli, I'm happy. I'm very very happy because Nikitta Kerieng na Lil Maina ilikuwa combination ile haiwezi. Hakukuwa na chemistry, yani ni ufala tu. Najua kama watu wangeweza kudate, wacha niseme kama watu wangeweza kudate ile ya hakuna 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 hakuna, poleni, hakuna hakuwa na chemistry. Nikitta ako class ingine tu, Lil Maina alikuwa anakuja kuharibu. Alafu nasemaga kitu moja, kama uko kwa music ama uko kwa entertainment, unafaa kuangalia sana ule mtu unachagua akuwe partner wako. Hiyo ndo inakuanga first priority, nani unachagua akuwe partner wako. Hizi vitu zingine zote achana nazo. Ha? Because huu partner ndo ataleta energy poa ile itazidi kusukuma career yako, ama ataleta ile energy itaua career yako. Because angalieni tu tangia Nikitta ashikane na Lil Maina. Nikitta amekuwa msichana wa kishebedu. Mkiangalia zile ngoma Nikitta amekuwa akitoa. Mi kwanza niliona ile kolabo ya Nikitta na Lil Maina. Unajua Nikitta si mtu wa kuimba na Lil Maina. I keep on telling you guys, Lil Maina ni content creator. Tukiongea tu kweli, hakuna ngoma ya Lil Maina iko na akili. Nikitta ukisikia My Ex, mi nilikuwa nachezea mabesti zangu wengine si wa Kenya, wamekuja hadi tunabishana, wanasema huyu dem ni mzungu. My Ex ni ngoma international, My Ex ni ngoma. Wasafi walikaa hivi boardroom hadi wanaeka meeting, huyu ndo anatoa Zuchu. Lakini kitu difference ya Nikitta na Zuchu ni Zuchu ako na management, iko na akili, Nikitta hana. So kama hii story ni ukweli, Nikitta amepart ways na Lil Maina kabisa. Mi nakuambia young girl, usirudi huko nyuma, usirudi. Lil Maina hana talent, hana vision ya mziki yako. Na wewe ni msichana mdogo sana. Hebu angalieni, tukisema tu kweli, watu kama Tems wanashinda Grammy, wanacheza USA, vitu yani wanaingia, wanacheza na artist wa USA, wanaingia level ingine hatari. Difference ya Tems na Nikitta ni nini? I keep on saying this, difference ya Tems na Nikitta ni management. Si kitu kubwa. Difference ya Tems na Nikitta ni management. Difference ya Ayra Starr na Nikitta ni management. Because ukiwa na management hadi hukuambia, mkiangalia master wengi Hollywood wanaambiwaga huyu mtu ukimdate, movie yako nini, career yako kwa movie inaisha. Huyu mtu ukimdate mziki yako itaisha. Hatuoni yani ikifika pali sasa msanii unachukua career yako seriously, hadi watu wale unachaguaga una relationship nao, lazima management kwambia hapa hapana, hii labda hata kama uko na nyege enda uswagwe urudi hapa, hii itaharibu. So mimi kama hii kitu ni ukweli, of which naona ni ukweli, mimi nafurahi because nilisema kitu moja, msanii ule atashinda Grammy wa kwanza atatoka Kenya, and Nikitta ako na chance because anaimba kizungu, anaimba vizuri sana, anaweza flow, ako na sauti, but Nikitta ana need management, ana need producer, yani ana need vitu mob which Lil Maina kukua kwa maisha ya Nikitta ilikuwanga kitu ingine Nikitta ile I need. Ushaona ile ati uko na shida una need vitu mingi, lakini uko na vitu zile au need hizi ndo zinakuharibia, hauwezi songa. Nikitta alikuanga na hizo. Lil Maina alikuwa stumbling block ingine hatari. Yaani Nikitta hata ukiangalia vitu amefanya. Hii juzi ati Nikitta anaimba na Ndovu Kuu, yani ukiangalia hiyo visualizer imeshutiwa kwa zile maploti za baba dogo. Yaani Nikitta alikuwa anarudi tu chini. Because tu ya Mercedes. Of which mi najua kama Nikitta walikuwa na Lil Maina ni Mercedes ilikuwa inapeleka huyu dem huko, because ni dem pia wakipedeshe pedeshe unaweza ona Lil Maina anamuonyesha mambo ya kifedule fedule, anaona huyu ni bad boy. Nikitta ni mtu of course anakuanga amekaa amefungiwa. Haya, haezi date tu mtu yoyote tu mwingine pia because ajui nani atamuexpose. So aliona Lil Maina, which Lil Maina ni mtu hata wangefanya mambo zao, Lil Maina si mtu angekuja aseme. Unajua, yani Lil Maina tu ndo alikuwa refuge pale. Huyu ndo tunaweza kaa naye, haezi sema kitu juu yangu. Hata nipiga. Unajua pia ukishakuwa mtu kama Nikitta unafaa kuangalia pia, hiyo alikuwa anaangalia na mwanaume ule kwa public, hata leta mambo mingi ya ufedule, and the only person ule alikuwanga fit ni Lil Maina, but Lil Maina alikuwanga fit tu kwa kupunguza nyege, lakini kando ya hiyo. Mi kwanza nilistuka manze, mliona ile show Nikitta alienda kuperform USA. We, ni kama Nikitta alienda kuperform ya watu wa keg. Yaani ni sad. Ni sad bila shaka management ya huyu dem ni ya ufedule aje, ni mbovu aje. Nikitta anaimba, watu watatu wamesimama hapa nyuma yake na watu. Yaani kama Nikitta, ushaona alienda kuperform ya family. Ya watu wanne. So mimi nafurahi. Na kama ni ukweli hii kitu imefanyika hivi vile naona na nasikia imefanyika, thumbs up to Nikitta. Thumbs up. Wewe na Lil Maina, ah ah. Mziki yako ilikuwa inaenda chini, kari yako, yani kila kitu yako ilikuwa inaenda chini. Hakuna kitu ya Nikitta ilikuwa ina make sense. Mna get? Hakuna hata moja ilikuwa ina make sense. Yani energy. Ndo nimeamini kuna watu tu wafai kudate watu wengine. Hivyo tu ndo iko na itabaki kuwa hivyo. Kuna watu hawa na hawa wako fit. Najua bad combination, bad. Eh? Nikitta amekuwa akitoa tu ngoma za ufala. Yaani unajua Nikitta alifika level ingine. Ni kama sahii kuna watu hamwezi ona Ayra Starr akiwork nao. Kuna watu hata TZ hauwezi ona Zuchu akiwork nao. Apart from Diamond kwa mtiaji and all that, kuna watu hata TZ hauwezi ona Zuchu akiwork nao. Na ni wa TZ, but kuna watu TZ Zuchu anaweza work nao. But pia ukiangalia zile collab Zuchu before mambo ya mapenzi na mambo ya ushinani ingie between yeye na Diamond, kolabo zote Zuchu alikuwa anapiga zilikuwa za kiPDG. Ukiangalia hata ile kolabo hii nasema hii mimi najua ni nani ndo alifanyia hiyo kolabo ikaingia ya Zuchu na Darasa Romeo. Kali sana, kolabo zote Zuchu amepiga kali kali. But kuna wasanii wa Tanzania wale wanajulikana Tanzania lakini hawawezi work na Zuchu. Wanajua huyu bado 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 sana, bado bado sana, bado bado sana. So mimi niliona tu kai. Alafu hakuna kitu mbaya, mi husema kuna good song na hit song. Lil Maina ingefaa kama ana work na Nikitta, wange work watoe good song ama hit song, of which ingekuwa ngumu because Lil Maina, I repeat, ni content creator. Haya, tuende kwa wasanii. Nikitta ako na jam na anaitwa nani, Ndovu Kuu na Scar, if I'm not wrong. Hiyo ngoma kama hiyo inafaa kuwa hit song ama good song, because hao ni watu wawili tunaweza sema ni wasanii, bado haikukua. So unashangaa ni nini shida? Energy udem ako nayo ile nani alikuwa analeta Lil Maina. Na pia management, kasichana kako na management ingine ya ufano. Yaani kuna watu tu Mungu ana Nikitta anajua kuna wasichana wangapi wanalalanga wakiamka wanatamani hiyo opportunity ako nayo, ama anafikiriagaje yani, unajua. Ah.
Anafikiriagaje? Wasichana wangapi wanatamani hiyo opportunity Nikitta ako nayo? Because ikishafika mali unajua, alafu kuna wasichana wanatamani opportunity lakini wanaimbanga, wanaendanga studio lakini hawajaipata hiyo ngoma. So imagine Nikitta hadi ako na hiyo ngoma, Mungu alimpatia hiyo ngoma, ile ngoma inafanya unajulikana Afrika mzima. Unasikia stage iliwekwa, Nikitta alikuwa na perform na Zuchu ana perform ile wakati walienda nini, sijui ilikuwanga wapi hapo. Zuchu hakuona kitu. Ngoma ya Nikitta kwa market international ina relate na watu wengi, na hiyo ndo ngoma kila msanii utafuta. Kila msanii utafuta hiyo ngoma, ile ngoma itampeleka international, ile ngoma itafanya ajulikane pale, ile ngoma itafanya, kila msanii utafuta hiyo ngoma. Yet Nikitta akaipata na hakuna kitu anaifanyia. But sasa ukiangalia brand ya Nikitta, brand ya Nikitta si inaenda chini. Tukiongea tu kweli, brand ya Nikitta si inaenda chini. Hauwezi pimanisha ule Nikitta alikuwa na mbwembwe, alikuwa ameshika town amekanyaga, na huyu Nikitta sahi. Hao ni watu wawili tofauti, you can't compare. Hamwezi pimanisha ule Nikitta na huyu Nikitta amehang na nani, na huyu kijana anaitwa nani, Lil Maina. Two different people kabisa, watu wawili tofauti. Yaani Lil Maina alikuwa tu hivi ni. Alafu pia ujue Lil Maina ni kijana mwingine hana akili, ni wa kifedule. The moment umepata Nikitta, uko na yeye on call, ndo huyu Nikitta ako hapa. Kitu unafaa kudu ni kutafuta watu wanajua mziki, ufanye mziki ya hesabu, jua una talent. Lakini yeye inakaa alikuwa anaenjoy sana kuhang out na Nikitta na kumswaga kuliko kusukuma brand yake. Unajua hata tukisema, unajua unaweza kuwa huna talent lakini umepatana na mtu ako na talent. Tumia huyo mtu in a good way. Juu hiyo ngoma yao walifanya Nikitta, hiyo ni ngoma ya ufedule. Mimi nawaambianga, nashinda nikiwaambia kuna watu hii Kenya ni wanoma noma kuimba na kizungu, kurap na kizungu na wako na ngoma lakini haziendangi mahali. Because unaona hata kama unaweza kuimba na kizungu na unaweza rap na kizungu, lazima upate producer na upate beat, sawa? Wewe na beat na producer mtakuwa symbiotic. Kuna venye tu lazima mshikane, ama utakuwa tu una rap kwa beat na kizungu, because at the end of the day we si mzungu, we ni Mkenya. Ni kama track zingine za Khaligraph. Khaligraph na beat hawako symbiotic. Khaligraph anaimba tu, anaimba tu, beat sawa inacheza, but kuna ile lazima ikuwe symbiotic, mshikane wewe na beat. Kama si hiyo tu ni unapiga tu kelele, unajua. So hiyo track ya Lil Maina na Nikitta ni track poa. Nikitta ameimba kizungu poa, unaona, but hawako symbiotic na beat, unajua, because at the end of the day kama we ni Mwafrika, unajua, na unaimba kwa beat ya kizungu, lazima mkuwe symbiotic because we si mzungu na unaimba kizungu. Unaona, one thing about Nigeria, kitu wanaifanyaga poa, Nigeria wanaimbanga na kizungu yao vile wao huongea na beat zao, so inakuwa symbiotic. Lakini unapata hapa Mkenya anataka kurap ama kuimba na kizungu kwa beat ya kizungu, hata si beat yao, so haiwezi shindana na mzungu kwa mzungu, ni impossible. Unaona? Haya, kwa hiyo track Lil Maina mwenyewe flow yake tu, unajua flow yake haiko, unajua ni point na ni fact. Flow ya Lil Maina na hiyo beat haiendani. Nikitta, Lil Maina ako na words lakini hana flow. Lil Maina ako na shida ya kupata flow. Hiyo ni fact, hakuna kitu mtu anaweza niambia. Lil Maina shida yake ni ya kupata flow. Kama nisiposema flow, Lil Maina hanaga melodies. Hanaga melodies kwa ngoma zake zote. Ati unajua hata mtu akirap iko na melody. Najua huwezi tu rap ati ni kama unaongea, lazima uende na melody na tune. Anaga. Sasa unasikia tu hivi track iko dry, track ni poa, imefanywa mixing poa, lakini iko dry. Unaniget? Eh? Waliimba sawa, Lil Maina alikuwa na words lakini hana melody. Nikitta ako na kizungu lakini haendani na beat. Haina tu connection, chemistry hakuna kwa mziki. Hao watu walikuwa na chemistry kwa kitanda.
Kama mavijana wadogo, kama mayoungster walikuwa na chemistry kwa hiyo mambo ya mapenzi, lakini mnafaa kujua kuseparate hii ni mapenzi na hii ni mziki. Mimi ni mwanamziki, hii ndio kitu nafanya, hii ni kitu nachukua seriously. So mambo ya mapenzi tuache pale kidogo, tukue serious, hii ni mziki. Naona na hiyo ndio kitu walifail kufanya. So na si hata walifail, Nikitta na Lil Maina waendani. So kama wameachana, mimi nafurahi sana. Kama Lil Maina na Nikitta hawako pamoja, mimi nafurahi. It's time Nikitta a concentrate na mziki yake because say kimziki Lil Maina alikuwa anavuta Nikitta chini sana sana sana. Mimi nafurahi sana. Yaani nikiona hizo, nikiona wase wako, nasema alhamdulillah, mashallah. Because goal yangu ni msanii wa Kenya vile nasemaga ashinde Grammy. Ashinde Grammy. Unajua hiyo ndo goal. Lakini tukiendelea na hizi vitu ati kudanganya danganyana, hatutaifika mahali mziki yetu. Mziki ya Kenya actually itakufa.